Tembea kila siku utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Star TV. Karibu sana mtumishi wa Mungu, mtu yoyote ambaye unatuangalia ulioko nyumbani kwako, karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki popote ulipo. Endelea kutufuatilia huko na mimi Stella Shao, lakini tuko na watumishi wa Mungu. Leo pia niko na mtumishi wa Mungu ambaye tutaenda kujifunza mengi, tutaenda kusikia ni mtumishi wa Mungu engo ipi, je, anahubiri, ni mwimbaji, lakini anafanya huduma yake kwa namna ipi. Karibu sana, endelea kutufuatilia. Karibu sana, ujitambulishe majina yako kwa mtu ambaye anatutazama aweze kujua leo niko na nani.
Mhm.
Kama mwingine anasema bana namfananisha, aweze kujua ndio yeye.
Mm.
Karibu.
Asante. Kwa majina ninaitwa Neema Kasambale, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Natokea Dar es Salaam. Yes.
Tuanzie moja kwa moja kwenye uimbaji.
Mhm.
Siku moja bwana, katika huduma kwa mara ya kwanza pap nikakuona na MC kama kawaida, karibu uimbe, lakini ulitembea tuseme labda nje ya biti ya MC.
Mm. Mm.
Kwa maana ipi?
Ehe.
Pale ambapo ulitarajiwa labda utamwambia DJ weka namba fulani, wewe ukaanza kwa kumwabudu Mungu.
Mm. Mm.
Na hata pale ilipoambiwa rudi huku uimbe nyimbo yako, bado ukaendelea kumwabudu Mungu.
Ni kweli.
Ni ngumu kwa mtu mwingine mwimbaji, kwa sababu lengo pia la mwimbaji anapokuwa kwenye tamasha ni watu kusikia kile ambacho yuko nacho.
Mm. Mm.
Lakini kwako nini kilikusukuma zaidi?
Kwa kweli niliangalia mazingira yaliyokuwepo.
Okay.
Niliona kama kuna hali fulani ya ugumu. Watu wali struggle, nikaona kama kuna hali ya fulani ya ugumu, nikasema hapa tunatakiwa tushushe kwanza uwepo wa Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana nilivyofika nikasema sasa nianze tena namba 2 namba 3. Hebu kwanza tumwabudu Mungu. Unajua uwepo wa Mungu ukishuka kila kitu kinafunguka.
Yeah.
Yes.
Na yule sasa ambaye mlikuwa mnamwabudu Mungu kwa pamoja mnashirikiana, I say ile imekaa poa sana.
Yeah, kabisa, kabisa.
Na kwa watu ambao sisi maoni yetu yalikuwa huku nyuma, kama ungetusikia sisi bado tulikuwa tunatamani kumwabudu Mungu.
Mm. Ndiyo.
Na hata kama kuna mtu ambaye alikuwepo kwenye ile tamasha anaangalia kipindi, atathibitisha hiki.
Ndiyo. Mm. Mm.
Yaani kuna baadhi walikuwa wanasema kwa sauti sasa za chini, tuendelee tu kuabudu, tuendelee tu kuabudu.
Ni kweli. Mm. Tuendelee, tuendelee. Ni kweli, ni kweli.
Yule ni partner wako kwenye huduma au ilikuwaje? Napenda kujua kidogo ile collaboration yenu.
Hapana, hapana. Tulikutana pale na nafikiri yeye alikuwa amewekwa upande wa wanenaji.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mimi nilivyofika, nilivyoanza, nikashtukia tu na yeye amepanda tukaendelea.
Okay.
Kwa hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu.
Namba moja, namba mbili.
Ndiyo, ndiyo.
Tupate historia kidogo, ulianzia wapi huduma yako ya uimbaji, lakini na sasa uko wapi?
Kama unavyojua familia za Kikristo tunakuwa tunaenda Sunday school, na Sunday school tuna zile sikukuu za watoto, kipaji huwa hakijifichi.
Kabisa.
Ehe. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye hizo sherehe za watoto tunakuwa na nyimbo zetu tunazojifunza automatically, yani unajikuta wewe ndio unaweza kuimbisha, wewe ndio unaongoza. Hata shuleni kwenye zile sherehe za kijamii tunapojifunza nyimbo kule mashuleni, najikuta mimi ndio naongoza. Kipaji kinaanzia hapo.
Okay.
Lakini tunapokuwa kwenye sala za nyumbani, najikuta naimba. Sasa sijui kama hata naimba sauti ya pili. Mama ananiambia umeimba sauti ya pili, umeimba hivyo hivyo hivyo. Ikaenda mpaka sekondari, nikajikuta kwamba mimi ni mwalimu wa kwaya, natunga nyimbo, naandika. Yaani mawazo yangu yote inakuwa ni kuimba, kuimba, kuimba. Nikaendelea, lakini makanisani, kujiunga kwenye praise and worship team za kanisani, unaimba. Kipaji ambacho Mungu amekiweka, yani huwa hakijifichi. Popote pale, hata kama watu wako wengi kiasi gani, lakini kile kitu Mungu alichokiweka ndani yako huwa kinang'aa, kinaonekana.
Kabisa.
Kuimba mimi kama mimi binafsi nimeanza 2009.
Okay.
2009 ndio nimeanza kutoa albamu yangu ya kwanza, ikawa inaenda kwa jina la Maji ya Uzima. Nikarekodi hapo nyimbo 10 na 2011 nikafanya uzinduzi Arusha.
Ambao ulienda vizuri sana. Namshukuru Mungu. Basi nikaendelea hivyo, nikaendelea kuimba, kuimba, kuimba 2014 nikatoa wimbo unasema yote yawezekana kwake aaminie, ambao wimbo huu kwa kweli ulinitambulisha vizuri sana.
Okay.
Ya, namshukuru Mungu. Nikaendelea hivyo mpaka sasa hivi nina nyimbo nyingi tu ambazo tayari zinaonekana na kusikika.
Au tutegemee siku moja utaperform live, utakuwa na wewe unaimba live?
Of course, live ni kitu cha muhimu sana. Na tunapokuta kuna wapigaji wazuri, vyombo viko vizuri, tunafanya live. Live inaendelea, yani live ni maisha yetu.
Okay.
Lakini kuna mazingira tu ambayo mtu ukienda unakuta huwezi kufanya live, inabidi utumie namba 2, namba 3. Lakini pia kuna hizi live recording ambazo sasa hivi ndio zinaendelea sana kwa waimbaji wengi. Na mimi pia ninamwamini Mungu, ninaelekea huko kwa sababu pia live recording ina gharama yake.
Okay.
Yaani sio kitu ambacho unaweza ukakifanya tu kwa mara moja. Lazima ufanye maandalizi ya muda mrefu kuanzia vocal, waimbaji, mziki, kila kitu. Kwa hiyo huwa inachukua muda, lakini ndio tuko njiani tunaelekea huko.
Okay.
Yeah.
Hapo nyuma kidogo watumishi wa Mungu walikuwa wanaimba, pengine hata na wewe ulikuwepo, umesema umeanza 2009 hiyo. 2009 hiyo mimi niko darasa la 3. Tuache huko. Sasa unakuta mtu anahubiri, labda anaimba, sana sana kwenye kuimba anaimba sasa, lakini kama mtu anaimba anamtia moyo, sasa mimi nimelima, nimevuna mpunga wangu, ile hela nikaenda kurekodi.
Ndio.
Hapo nafikiri muziki ulikuwa sio kama sasa hivi.
Ndio.
Lakini sasa muziki sasa hivi nafikiri ni kazi.
Yes.
Tena kazi ambayo unahitaji uifanye kwa serious kwa sababu inakuletea pia faida.
Ni kweli.
Okay? Kwa mtu sasa ambaye anatutizama, pengine ana hicho kipaji, lakini anakichukulia kwa hali ya kawaida. Nini ambacho unamwambia kwa muda huu?
Kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani yako, na kama kinafurukuta ndani, huwezi kukichukulia kwa hali ya kawaida.
Okay.
Inaweza tu ikaanza hapo mwanzoni kwa huo ugumu, kwa sababu hakuna kitu kirahisi.
Kabisa.
Hakuna kitu kirahisi. Na changamoto kwamba kila unachokigusa kinahitaji pesa. Lakini ni kujitahidi, kumuomba Mungu, kujitahidi, kujitahidi. Unaanza katika hayo hayo mazingira uliopo. Kwa mfano mimi napata simu nyingi sana, niko naweza nafikiria nitaanzaje. Swali la kwanza huwa namuuliza mtu, unasali wapi? Hapo unaposali kuna kwaya, kuna vikundi vya uimbaji, anzia hapo. Anzia hapo, endelea kufanya kazi, kumuomba Mungu akusaidie. Kutokea hapo ndio tunaendelea kupanda. Kwa sababu hata mimi sikuibuka tu from nowhere, yani kuna mahali nilianza. Kwa hiyo kila mtu aanzie tu hapo, taratibu taratibu, Mungu atakuonekania kutoka hapo. Yes.
Lakini sasa kwa kuongea na kufanikiwa kukuona ukiwa kabisa madhabahuni, una kama utumishi. Tofauti sasa na kuimba, yani una kama utumishi hivi nabahatisha au hicho kitu pia kipo ndani yako?
Kweli ninamshukuru Mungu kwamba si kuimba tu. Ukinipa nafasi ya kusema na wanawake, nitasema nao. Ukinipa nafasi ya kusema na vijana, hasa mabinti, nitasema nao. Lakini ukinipa pia nafasi ya kuhubiri. Sasa kuhubiri kwangu kunaweza kuja kwa staili hii kwamba nianze kwa kuimba kuabudu, alafu hapo sasa ndio kuna kitu kingine kitazaliwa. Yes.
Kuna namna fulani ambayo tunaimisi makanisani. Hapo zamani pia vyombo vilikuwa vya kawaida. Sasa hivi kuna neema nyingi, kila kanisa lina neema yake kwa upande wa vyombo vya muziki. Tumekuwa na watumishi wa Mungu wengi, hasa waimbaji, hii sio kwa ubaya, lakini namna ile ya kuabudu tuliyoizoea ni tofauti. Mtu anaweza akaimba kidogo, akaeka na kizungu, kuna testi fulani imepotea katika uimbaji.
Kweli.
Yaani imepotea, unakuta swala la kuabudu kuna mtu alichukulii serious. Kuna wakati wa kuabudu na mtu anaweza kaa tu amekaa anachezea simu yake, Mungu alivyotupa neema wakati huu, na asione kwamba ni jambo la kushtua. Lakini kuna mwingine akikosa swala la kuabudu anahisi kuna kitu amekikosa, kuna ladha tumeikosa.
Ni kweli. Na watu wengi wanasema, oh, nyimbo za zamani zina nguvu, sio kama za sasa hivi. Lakini neno la Mungu ni lile lile, lina nguvu jana, leo na milele. Kumbuke kwamba Mungu ni yule yule na neno lake ni lile lile.
Okay.
Kwa hiyo turudi tu kwenye misingi na hasa ile kumtafuta Mungu, kuimba kwa roho na kweli. Hicho ndio kitu cha msingi zaidi kwenye hii kazi. Ndio maana unakuta nyimbo imetolewa labda miaka 20 au 30 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi nyimbo bado ina nguvu. Ni kwa sababu ya ule msingi. Yes. Kwa hiyo mabadiliko yanavyotokea, tusiende na mabadiliko Tukasahau asili yetu ni wapi.
Okay.
Yeah.
Okay, hapo nimekuelewa kidogo na nimekuingiza huku kwa sababu ukitaka kujua watu wana kiu na kitu fulani pale unapokifanya mapokeo.
Mapokeo.
Na ndio maana hata wakati wa kumwabudu Mungu baadhi ya watumishi wa Mungu wanaona pia sio kitu labda watu wanahitaji kucheza saa zote, lakini pia katikati ya makanisa hata vijana pia sometimes tunakosa muda, lakini tunapoingia kanisani tunatamani tumwabudu Mungu sana.
Mm. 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 Mm.
Okay, kuna mtu anatuangalia kijana, umesema watu tuanzie hapo hapo tulipo, lakini yeye ana hiyo habari ya kuanzia hapo hapo, anafikiri labda ni uwepo tu utakuja utamchukua, atajulikana.
Mm. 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 Chukua. Mm.
Natamani uongee na watumishi wa Mungu ambao wanatufuatilia, sio tu kwa njia ya uimbaji, lakini labda anatamani kwenda mahali, anatamani kufika mahali, lakini pia anamtegemea Mungu.
Mm. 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 Kila kitu ni hatua, kila kitu ni hatua. Hata wewe hapo ulipo hukujikuta tu umekuwa kijana.
Okay.
Kuna namna ulizaliwa, ukaanza kutambaa, ukatembea, ukafika hapo ulipo.
Mm.
Kwa hiyo ukubali kupita. Na kupita, huwezi ukapita mahali pa starehe tu, utapita kwenye changamoto, utaenda mahali utakataliwa, usivunjike moyo, utaenda mahali utadharaulika. Yote hiyo ni kujitafuta, ni kutafuta ufalme wako, ni kutafuta mahali ambapo Mungu anatakiwa akuweke.
Mm.
Kwa hiyo ningependa kuwatia moyo wale ambao wanatamani kumtumikia Mungu. Mazingira yasikukatishe tamaa.
Okay.
Mazingira yasikufanye ukarudi nyuma.
Mm.
Endelea kuipambania ndoto yako. Lakini pia watumishi wa Mungu ambao Mungu amewabariki kuwa na makanisa, mjitahidi kulea huduma za vijana.
Mm.
Anaweza akaja kijana bado hajielewi, lakini ukimwangalia unaona ana kitu ndani. Usimhukumu kwa haraka, pengine kwa muonekano wake, kwa jinsi ambavyo bado hajasimama katika imani. Endelea tu kumlea, taratibu atabadilika na atakuwa chombo safi ambacho hukutegemea. Na yule mtu hata kama baadaye pengine anaweza akawa na kiburi, lakini iko siku tu Mungu atamwambia kuna mahali ulitoka na kuna mtu aliruhusu tumie platform yake kukuza kipaji chake.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi kumekuwa na tatizo lingine kidogo, sio tatizo kubwa, sio dogo, lipo saizi ya kati.
Mm. Mm. Mm.
Watumishi wa Mungu, mnamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, unaweza kuta pia umebarikiwa, umekuwa labda ni mhubiri, mwimbaji, lakini familia kuna vitu ina miss kwa upande wa mama.
Mm. Mm. Mm.
Mara nyingi watu wanawatazama sana wa mama, labda anakosa muda na watoto, lakini pia hii hata kwa wababa pia.
Wamama. Mm. Mm.
Unakuta watoto wanamisi baba kulingana na huduma anayofanya, wanamisi mama kulingana na huduma anayofanya.
Mm. Mm.
Unakuta unawahubiria vijana, tunabarikiwa. Kule nyumbani hujakaa nyumbani labda na watoto wako hata kwa siku ukaweza kupata mambo mawili matatu. Unawezaje kuviendo hivyo kama dada, kama mama, kama mtumishi wa Mungu?
Kwa kweli ni neema tu ya Mungu inatusaidia.
Mm. Okay.
Kwa sababu kuna wakati unamuomba Mungu, Mungu fungua milango ya huduma, natamani kukutumikia.
Mm.
Sasa Mungu anapoifungua inabidi umwambie Mungu, watoto hawa ulinipa ni baraka, lakini na huduma ulinipa ni baraka.
Okay.
Naweza kujitolea mfano, nimerudi juzi, nilikuwa safari, yani nimekuta lastiboni wangu amenuna sana. Yani kaona mama mbona anakuja anakaa siku mbili anaondoka, siku anaondoka.
Anaondoka tena.
Mama vipi unasafiri tena lini? Unaona vitu kama hivyo, lakini ni kumwomba Mungu atusaidie kujua unapokuwa nyumbani, kaa nao, ongea nao, wajue kwamba wewe ni nani na unamtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Na Mungu anapokutuma mahali inabidi uende. Kwa hiyo ni kuwajenga, lakini kuwaombea ili wawe na amani na amani ya Mungu iwepo.
Mm.
Yes, kwa sababu nafasi inapotokea kumtumikia Mungu, mtumikie. Na hasa sisi ambao bado tuna nguvu, tunatakiwa tutumike hasa ili ukija ule wakati wa kuchoka unapumzika.
Ni kweli. Unapumzika. Eh.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu tu, lakini unapopata nafasi ya kuwa nyumbani, kuwa nao, onyesha upendo, wahudumie na vitu vingine Mungu mwenyewe anafanya.
Okay. Kuna familia inatuangalia, unakuta labda mwanamke anapenda kuimba, lakini anakosa ule muda na mume wake anamwambia kabisa, "Ah, Huko mimi sitaki, utakuwa kama fulani.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Huko mimi sitaki. Yaani wakati wewe, yaani mimi nirudi nyumbani nikuachie wewe unahudumu ibada ya jioni, hiyo haitawezekana.
Mm. Mm. Mm.
Unamwambia nini mtu kama huyo ambaye anaona kabisa yani huduma kweli inawabana, lakini anashindwa kumpa uhuru aidha mama, anashindwa kumpa uhuru baba, aidha baba anashindwa kumpa uhuru mama kulingana na sababu kama hizo.
Mm. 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 Hawezi kuwa kama fulani kwa sababu fulani ni fulani na yeye ni yeye.
Okay. Mm.
Kwa hiyo usilinganishe maisha ya mwimbaji fulani na maisha ya huyo wa kwako.
Mm.
Kila mtu ana namna yake, kila mtu kuna namna ameitwa, kila mtu kuna namna anamfahamu Mungu moyoni mwake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo usimzuie mke wako eti kwa sababu unaona kuna mwimbaji fulani labda amefanya makosa haya.
Okay.
Hapana, huyo ni huyo, mwache, atahukumiwa kwa namna yake na Mungu wake.
Mm. Mm.
Wewe mpe nafasi, cha msingi tu mtie moyo na huyo mwanamke ajitambue yeye ni nani.
Okay.
Basi.
Nafikiri kuna mtu amepata kitu hapo.
Ya kabisa.
Okay, tofauti na huduma ya uimbaji kama tunavyokujua ni mtumishi wa Mungu, unaimba, kuna kitu kingine labda unakifanya, labda watu wachache wanakijua, wengine labda hawakijui.
Mm. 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 Mimi ni mfanyabiashara kabisa, ni mfanyabiashara, ninauza vitu vya jikoni, majiko haya, induction na nini, hivyo ni mfanyabiashara mzuri sana.
Okay. Mm. Kwa hiyo muziki haukuzuii kufanya biashara nyingine.
Haunizuii kwa sababu sasa hivi vitu vingi ni online.
Okay.
Yeah, ni online na Mr. yupo anafanya vitu vingi pia.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi niko zaidi kwenye huduma lakini nina biashara.
Okay, Mungu akubariki sana kwa sababu tunaamini kwamba tukiitwa na Mungu, Mungu atatufanyia kila kitu.
Amen. Ni kweli.
Kumbe tunahitaji tu na vitu kama hivyo.
Yes.
Okay, labda tuje sasa kwenye huduma, kitu gani ambacho labda watazamaji hawakijui kulingana na huduma ambayo unaifanya ya uimbaji, au kuna jambo gani ambalo umeliandaa pengine unatamani watu walisikie?
Mimi Neema Kasambale, kwanza wengine wezekana wengine hawanifahamu.
Mm.
Nina nyimbo zangu nzuri ambazo ziko YouTube, lakini nina wimbo ambao nimeuachia kama wiki mbili zilizopita. Unasema Palipo na Yesu.
Okay.
Huo ndo wimbo mpya kwa sasa, ukiacha ule niliouachia mwaka jana.
Mm.
Yes. Kwa hiyo hiyo ndo habari mpya nilionayo kwa siku ya leo.
Okay.
Aha, kabla mwaka huu pia haujaisha, nitaachia tena kazi zingine. Kwa hiyo waendelee kunifuatilia tu, kuna vitu vizuri vinakuja.
Okay. Okay. Kwa mtu sasa ambaye sasa anasikia sasa Neema, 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 Neema kwenye mitandao ya kijamii akitaka kukupata, anakupataje?
Mm. Mm.
Na wengine pia wanakuwa huru kutaja namba ya simu, lakini wengine hawako huru kwenye hilo.
Mm. Sawa. Mm.
Karibu.
Okay. Kwanza kabisa ukienda YouTube Neema Kasambale utapata nyimbo zangu hapo za kuabudu, za kumsifu Mungu. Lakini Facebook kwa jina la Neema Kasambale, TikTok Neema Kasambale, lakini Instagram pia Neema Kasambale, utanifollow hapo. Namba yangu ya simu ninaweza kutaja tu, hakuna neno.
Okay.
0684472528. 0684472528. Hii sasa kwa watumishi wa Mungu ambao pengine wangependa kunialika kwa ajili ya kutoa huduma, ninawakaribisha sana sana sana.
Okay.
Lakini hata ukitamani kunisapoti, kazi ya Mungu ni gharama. Unaweza ukanisapoti kwa namba hiyo.
Kwa kweli. Mm.
Yes, karibu sana. Lakini nimeolewa, kwa hiyo ukipiga simu uende taratibu, uwe kwa ajili ya kihuduma zaidi.
Waende taratibu. Okay. Maana kuna mtu anaweza akakuona wakati tunaongea na yeye pia akaona kitu.
Akaona maono. Akaona maono, maono yalishapita huko jamani, huko tumevuka. Mimi ni mama jamani.
Okay, Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay, ujumbe wowote ambao kama mtumishi wa Mungu najua unafanya huduma sehemu mbalimbali kwenye makanisa tofauti tofauti, kuna vitu waimbaji unakutana navyo.
Mm. Mm. Mm.
Watu wamezoea kuwakosoa waimbaji, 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 lakini pengine unavyoenda mahali hapa, ukienda pengine unasema natamani ningekutana na huduma hii mara zote ninapoenda kuhudumu, yani mazingira na namna tu jinsi mapokezi na namna unavyoendesha huduma.
Mm. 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 Mm.
Lakini kuna mahali unaenda pia inakuwa ni changamoto kwako hata kwa huduma, ila unasema tu niimbe niondoke, niimbe niondoke.
Mm.
Hebu leo zungumza changamoto fupi kidogo ambayo kwa niaba ya waimbaji ambao unaona hii inakuwa inatufelisha sisi kufanya vizuri.
Changamoto zipo, changamoto zipo na haziwezi kuisha.
Yaani zipo tu, na hizo zinatufanya sisi kuwa imara, kuwa majasiri.
Okay.
Yaani ukifanya huduma ambayo inaenda tu hivi, kwa kweli hapo napo inabidi ujiulize. Kwa hiyo hizo changamoto zipo, na mimi huwa mara nyingi tu hata nikienda mazingira ambayo ni magumu, huwa namwambia Mungu nisaidie nifanye lililo kusudi lako, nimalize niondoke. Haya mengine wewe unajua, ili mradi unajua moyo wangu. Kitu kigumu tu ni pale unakuta mtu anakwambia labda tunatamani uje utupe huduma. Sasa unamwambia basi naomba niwezeshe hata kusafiri tu. Na hapo mtu anaona kwamba hata hiyo kukusafirisha hawezi, ni tabu.
Ni tabu.
Sasa hapo inakuwa ngumu, na watu wengi wanakuwa wanatutafasiri kwa namna mbaya. Hey, tumemwambia aje, ameshindwa kuja, sijui nini, ana kiburi. Sio kiburi. Hata neno la Mungu lenyewe linasema wataendaje pasipo kupelekwa.
Okay.
Nisaidie, nifanyie urahisi wa mimi kuja kukuhudumia. Mungu akutane na moyo wako. Yaani vitu kama hivyo, mtu unamwambia tu nisaidie kusafiri na hakikisha mazingira yangu niwapo huko yawe salama, yawe mazingira ya amani.
Oh.
Hivyo mambo mengine yatajipa tu huko, lakini hakikisha basi huyu mtumishi ameenda salama na amerudi salama. Lakini kuna mwingine anakuwa pia hiyo haelewi, anakuambia we njoo tu.
Okay.
Sasa nitakujaje?
Bwana atafanya
Nitakujaje? Unajua hali yangu huku ilivyo. Jamani, watumishi wa Mungu tunawapenda na tunapenda kutumika na ninyi, lakini tujitahidi kidogo kurahisisha mazingira yawe tulivu.
kuwawezesha. Okay.
Yes.
Unaweza ukaalikwa sehemu semina siku 3, kwamba nyinyi watumishi Mungu amewaita.
Ametuita kweli.
Mtalala hapa hapa kanisani. Kuna mbu. Kwa hiyo nafikiri ujumbe umefika, lakini pia
Hata kama ni kanisani, kulala kanisani nategemea mazingira. Unajua kuna mazingira mengine ni magumu mno huko vijijini unaenda. Sasa hata kuliko uende ukalale kale ka guest house, bora we ulale tu hapo kanisani. Na sehemu zingine hata hizo guest house hazipo. Yaani kuliko hata kwenda kwenye ka guest, bora pale kanisani ukae kwenye uwepo wa Mungu kuliko kule guest. Kwa hiyo mazingira hayo pia yapo, wala sio shida kabisa.
Okay.
Yaani kwa hiyo unaangalia na mazingira. Lakini kuna mwingine yani mazingira yanaruhusu kumchukulia mwimbaji hata ka hoteli, akakaa katika utulivu, akamtafakari Mungu. Alafu mimi nimeona sehemu ambako unaenda kunakuwa na ile amani, utulivu fulani, hata huduma inakuaga, yani kunakuwa na ule wepesi.
Okay. Na.
Cha msingi ni vizuri mtumishi akawa wazi, akafunguka, kwa sababu sisi wote tunamtumikia Mungu.
Okay.
Mtumishi akawa wazi, yani mkawa ile akajifunua kwamba mimi ni 1 2 3. Hakunaga kitu kinashindikana.
Kabisa. Nafikiri ujumbe umefika, lakini pia watumishi wa Mungu wanaendelea kuzalisha vipaji na vipaji pia wao watakuwa wanaona kama mwanangu ametoka ameenda kuhudumu huko amerudi hana hata sadaka, hii ni mbaya.
Mafungu ya 10.
Lakini anaporudi anasema baba niliitwa mahali, nimerudi na kitu, inakuwa faraja pia.
Ni kweli.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Kwa hayo machache, kuna mengi ya kuzungumza, nafikiri Mungu akitupa kibali tutakuomba tena wakati mwingine kulingana na muda.
Amen. Amen.
Nafikiri kwa leo sasa tuishie hapo, ila karibu sana na Mungu akubariki sana.
Asante, asante sana, nashukuru sana.
Okay. Mtumishi wa Mungu popote unapotuangalia kupitia Star TV, Mungu akubariki sana, endelee kutufuatilia. Ulikuwa na mimi Stella Shao mwanzo mpaka mwisho, tuko pamoja, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vingi vizuri. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia Star TV na Mungu akubariki. Amen.
Usiku